Mtoto mmoja akitumia nguvu mnamo tarehe 19 wanakuwa wababe wote. Sisi tunatumia mpira wa professional. Huwezi kuja unatumia nguvu kama unaswaga ming'ombe. Pamba Jiji asijua kwamba ni wachunga ng'ombe nani. Unaona wale mashabiki wa mihemko, wale watoto wa Mudi wale.
Hapo wote wamekodiwa.
Pamba Jiji hawana mashabiki hawa watoto wa Mudi hawa. Sasa mwambieni mtoto wa Mudi kama amewapa 2000 mbili au amewaleta na matrekta hapa. Sasa waambieni tukutane tarehe 19. Sasa hivi tunarudi nyumbani, tuna enjoy, tunaipesha timu ya taifa, inacheza tarehe 10, tarehe 15 inamaliza, baba anaingia msituni nyumbani. Lungu mtoto wa Mudi nikimkosa kosa tarehe 19 kia Mungu. Nyinyi mnaona watoto wa Mudi mwezi wa 10 huu ni mwezi wa mateso kwa watoto wa Mudi. Nyinyi mashuhuda wale ni nyonyo wao. Tunaona tulikuwa karabati jana pale Mwenge pale nani pale KMC Complex. Sasa wale nyonyo tushagudulia ambao tumewapa mateso. Sasa tarehe 19 tunakwenda kuwagea hawa. Wewe mateso hao wenye ndevu mbili za bandia hao. Nimekwambia mimi napiga pira umeme, pira uyangasule, pira baba mtani. Bwana,
Baleke leo ameanza, unamzungumziaje Baleke?
Baleke mara ya kwanza sio kusema ameanza. Huyu amesajiliwa tangia dirisha kubwa. Sema kocha alikuwa anampima kwamba punguze punguze nyama nyama. Unajua mpira miguu bwana, ukiwa na nyama nyama mwisho siku unashindwa kukimbia. Sasa leo tumeona kama leo juzi ile amecheza kipindi cha mwishoni, leo kaanza mapema katolewa sababu. Alafu kesho kutwa kwenye mechi ya tarehe 19 mimi naona huyu kiumbe atakuwa na hasira na wale watoto wa Mudi walimwacha kwa dharau. Ana jambo lake tarehe 19. Ila kwenye katikati akazame kwenye upande wa mazoezi. Akijituma kwenye mazoezi, kocha profesa mwenye mpira wake Gamone, pira Argentina atamuona akikaa sawa, basi kila mechi atakuwa anaanza kipindi cha kwanza. Kwa hiyo tuambie tumeshaondoka na mizuri kama nimeshamgea kifurushi kile wanaita 4G kule shuleni wanasemaje? Wanasema form 4 tushamgea form 4, tuna enjoy tunarudi zetu nyumbani, tunajidai mabingwa watetezi mara ya nne tunakwenda kutangaza tena ndoa. Hii ndio Yanga, hakuna wa kushindana na sisi. Kwa hiyo waambieni watoto wa Mudi, kama hajalizika waambieni wakati alikuwa turudiane na yeye mwenyewe. Sasa hivi katikati hapo sasa hakuna mechi. Mwambieni tuombe hata mechi ya kirafiki kabla tarehe 19. Na kwenda kumnyoa yule mapema.
Wanasema ubaya ubwela.
Nani?
Wanasema ubaya ubwela.
Ubaya ubwela. Kwani wao waogopi kaka? Kwa sababu kwenye mechi kadhaa kadhaa ambao wamecheza mtoto wa Mudi, tunaweza kwenye mechi ambao wamekwenda na shoga yake kwenda kupeana pointi 3 Zanzibar. Nani hata mwekee mfunga madishi. Wameenda kupeana pointi. Magoli yote ukiangalia yote offside yale. Kwa hiyo unaona kunyonga vya kuchinja viwezi. Wakaja kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji wagogo wale. Unaona penalty ya mchongo, bila penalty ya mchongo mtoto Mudi alikuwa anakandwa kule. Sasa mwambieni huo ubaya ubwela, sisi huo tunaona ubaya ubwete tu. Sasa kwani wao waogopi? Mwambieni tarehe 19 huku kaka, kwao kule tunasema na SGR mbovu ile. Mimi nimekwambia yule mtale yule ni Saido aliyochangamka na kama ni pikipiki ile Fekoni. Baba huku mimi nina Roma, nina kijana boka dia.
Kwa hiyo Azam FC ni shemeji yao.
Nani Azam? Kwani wewe mwenyewe huoni Azam FC mmiliki wa Azamu ana kadi ya wanachama watoto wa Mudi na Azam FC na watoto wa Mudi mtu na sio dada shoga yake, kwa sababu wewe hebu piga mahesabu. Mwaneji kwa Azam Energy hapa pipa na mfuniko shamba la Bwana Heri Mbuza Bwana Heri hapa. Mwaneji kwa Azam Energy kuna nini tena hapo? Msimu uliopita alienda kupeana point na shoga yake Mwanza kule, wakaenda kutangaza na juisi kule. Msimu huu amevusha na maji alienda kupeana point 3 kule Zanzibar kule. Mwambieni hata Azam mwenyewe asipojiangalia mambo kupeana point. Mwambieni asipokamata msimu huu nafasi ya 8 sijui. Liambieni kwanza kwenye msimu wa ligi unajua kidume mimi na nimewachia wale kwanza Black Stars, sijui Fountain Gate na wao. Nikija kukamata mimi pale mpaka ubingwa wananijua wakali wa hizi kazi. Kwa